Muthereba.
Nimesema usiambie wengine wako na ujinga, kumbukanga hata wewe.
I've said, don't tell others that they are foolish.
Kabla ya kuitwa na kuokoka, ulikuwa na ujinga wako kinyume na kanisa.
Remember, even you before you were called and saved, you end your own foolishness against the church.
Uliza jirani, na ujinga yako ilikuwa ni nini?
Ask your neighbor, which was your foolishness?
Mimi I remember when I was in high school, sikuwa nimeokoka.
Oinkulikana ndari secondary indonoki
Na nilichukia sana wale walikuwa wameokoka.
na indamenete mno barabonoki.
I was a dorm captain.
Ndari munene wa dom
Na sisi tulikuwa tunafanya a lot of evil.
na itwabwitha mantu mingi mno ya mai.
When I say a lot of evil, is evil put together.
Ndiankuiya mai ya mai yaringaniri yonthe.
Mpaka huko dormitory kuna biashara za kuuza
In the dormitory there were businesses for selling breads.
mikate, hata ukitaka bangi, sigara. Lakini sasa hao watu wasiiwe.
Even if you wanted bangi or cigarette, but you must write who are making noise.
Ni lazima uandike nani alikuwa anaongea. So wakikuja saa hilo wanakuja wametoka maombi.
So when the people from the CU could come after the prayers, we could look for who was making noise.
So lazima tutafute nani alikuwa anaongea. Hata akitingiza kitanda alikuwa anaongea.
Even if they shake the bed, we could write them as noisemakers.
Huwezi andika watu yako.
You can't write your people.
Unaandika majirani.
You write the neighbors.
We just hated them without a reason. Why?
Twabamenete tukutena sababu ni kabara cia miambo meni.
They used to speak in tongues. And tulikuwa tunawapigia hiyo tongues.
And we used to fight them because of tongues.
So kila mmoja kabla ya kuitwa tulikuwa na ujinga.
Anyone, before you were called, we had foolishness.
Eleza jirani na ujinga yako ni gani?
Tell your neighbor, which was your foolishness?
Akueleze ujinga yake ilikuwa ni nini?
He or she should tell you, or maybe they don't know, maybe they have not become, they are still in foolishness.
Au labda hajaitwa bado kwa ujinga. So ukisikia mtu akisema unaenda kanisani kudanganywa na pastor, hajakosea, ni ujinga wake.
So if you hear someone saying that you are going to be cheated by your pastor in the church, is not wrong.
Keze mtu mwambie ni ujinga yake kwa namna hiyo.
It's their foolishness which is of that level.
Na ni ujinga ya kizazi yake.
And it is the foolishness of his generation.
Kuna siku huyo anasema hivyo ataitwa na Mungu.
There is a day the person says that will be called by God.
Na okoke. Yeye ndiye ataenda crusade kuhubiri.
You will be the one to go to the crusade to preach.
Na yale matusi alitupia watu wa kanisa, na yeye atapewa yake ikuwa multiplied.
And the insult he insulted the people of the church, he will be given a share when it will be multiplied.
So ukitusiwa ukiwa kanisani usiongee, usilalamike, unarudishiwa mkono.
So if you are insulted when you're in the church, don't complain. You are being given back.
Kile mtu mweko usokerwa woko.
You are being given back of what you did.
Kwa sababu hata ulipokuja okoka, kabla Mungu akuite, you spoke a lot of nonsense.
Because when you before you were saved, before God calls you, no aritie mantu jamaingi ya wa no bwithirie jamaingi ya maino.
You acted wickedly. Ili Mungu akikuita, akuite kwa neema.
So that when God calls you, to call you in the grace, nontu nukilukira tugi Murungu atonokacia te kumania na wewe ngwa, because you were in foolishness.
For it is by grace that God saves you. Not from yourself, kwa sababu ulikuwa kwa ujinga, but a gift of God.